John Legend anasema kuwa show yake na Alicia Keys haitakuwa ya kawaida. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 41 na ambaye aliwahi kushinda tuzo ya EGOT amepanga kutumbuiza mashabiki wake kwa kumenyana kimuziki na Alicia Keys kupitia Instagram Live katika siku ambayo ni ya maadhimisho ya uhuru wa watu weusi kutoka kwenye utumwa hapa Marekani maarufu kama Juneteenth, ambapo pia Legend atazindua albamu yake mpya ya Bigger Love.
Well, it's funny because even the idea of competing dancing and it's a battle thing, it's like it is, but it isn't.
Ni show ya kuchangamsha kwa kweli. Inaonekana kama vile tunashindana kimuziki, lakini si hivyo.
It's really a celebration of music and our mutual love and respect for each other.
Ni sherehe ya kimuziki ambapo tunaonyesha upendo na heshima kati yetu. Mimi namchukulia Alicia Keys kama dada yangu.
I consider her my sister.
Tumeshirikiana kwenye mambo mengi kimuziki, hata kuandika nyimbo pamoja siku za nyuma.
Together.
Nilifungua show zake wakati wa tour yangu ya kwanza ya kimuziki tukiwa Australia.
Background in her album.
MTV imeamua kuorodhesha wahudumu wa afya wanaokabiliana na janga la corona kama watu muhimu kwenye dokumentari yao maarufu ya True Life. Dokumentari hiyo inaangazia maisha ya wahudumu wawili wa afya, Ranell Kennedy akiwa kama Nurse Baby na Alex Samaniego akiwa Ace, wakati wakifanya kazi ya kuhudumia wagonjwa wa COVID-19 kwenye kitongoji cha Bronx mjini New York.
Do not consider this show, at least, reality TV. This is
Mimi sioni hichi kama kipindi tu, naona kikiangazia maisha ya kweli. Hakuna kinachofichwa. Kutokana na janga la corona, hatukuwa na watu wa kamera. Kamera tulikuwa nazo wenyewe na tulitumia simu zetu na teknolojia yetu wenyewe.
Na mwanatelevisheni maarufu hapa Marekani Jimmy Kimmel anapanga kufanya sherehe za kwanza kabisa kubwa za Hollywood kuhusiana na janga la corona, lakini haijabainika tuzo hizo za Emmy zitatolewa vipi. Kimmel amefanya tangazo hilo Jumanne akisema pia kuwa Septemba 20 kupitia televisheni ya ABC atatoa tuzo kwa wanatelevisheni bora zaidi. Tasnia ya utumbuizaji inaonekana kana kwamba polepole inaelekea kurejea hali ya kawaida baada ya kufungwa kwa muda kutokana na hali iliyoko ya COVID-19. Basi itabaki kuonekana ni mbinu gani Kimmel anapanga kutumia kwenye maandalizi yake, iwe ni kwa njia ya mitandao au la, lakini kutokana na changamoto za COVID-19 hilo ni la kutazamiwa kwa kina.